Naam, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika masuala ya soka katika meza yangu ya michezo, na mimi ni host wako Amari ninayekutakia heri na fanaka katika mwaka huu mpya wa 2023, mwaka ambao gwiji wa spoti aliyefanya soka kuwa kazi nzuri hajapata nafasi ya kuona. Nasi leo tunamtazama Pele. Tunamtazama Pele kwa undani wake. Bob Charlton alisema kuwa soka huenda ilibuniwa kwa ajili ya Pele. Bila shaka watoa maoni wengi wanamuona kama mwanasoka bora zaidi kwa mchezo mzuri aliyouonyesha. Ustadi wa Pele na kasi ya kusisimua uliambatana na usahihi mbaya na wa kutisha mbele ya lango la mpinzani. Shujaa wa kitaifa katika nchi yake ya asili ya Brazil, alikuwa gwiji wa kimataifa wa michezo, na nje ya uwanja alifanya kampeni ya bila kuchoka kuboresha maisha ya watu wa hali ya chini zaidi katika jamii aliyokuwa akiishi. Miaka ya zamani sana, mwaka 1940, tarehe ya 23 Oktoba, Edson Arantes do Nascimento ambaye tunamfahamu kama Pele alizaliwa huko Tres Corações, mji ulioko kusini mashariki mwa Brazil. Cheti chake cha kuzaliwa kiliandikwa tarehe 21 Oktoba. Pele alisisitiza kwamba haikuwa sahihi na sahihi ilikuwa ni tarehe 23. Alipewa jina la mvumbuzi Thomas Evra Edson kwa sababu kulingana na Pele umeme ulifika nyumbani kwake kabla ya kuwasili kwake. Mambo yalikuwa si haba, ambapo tunaona baadaye wazazi wake wanaondoa herufi I kutoka kwenye jina lake Edson. Alikulia katika umaskini wa kadri katika jiji la Bauru, na alichangia mapato ya familia kwa kupata kazi za muda katika mikahawa ya ndani. Baba yake alimfundisha kucheza mpira wa miguu, lakini familia haikuweza kumudu mpira. Kwa hivyo Pele mchanga mara nyingi alipiga soksi iliyokunjwa barabara na kuingia kukipiga uwanjani. Ilikuwa shuleni ambapo kwa mara ya kwanza aliitwa Pele na marafiki zake, ingawa hakuna yeye wala yeyote kati yao aliyejua maana ya neno hilo. Hakuwahi kupenda sana jina hilo la utani, akihisi kwamba alisikika vibaya. Alianza kuchezea timu kadhaa za mitaa alipokuwa katika ujana wake. Soka ya ndani ilikuwa imeanza kuwa maarufu katika eneo hilo. Pele alifurahia sana mabadiliko hayo ya uchezaji. Anasema alijichukulia kama samaki majini. Alisema ni haraka sana kuliko mpira wa miguu wenye kasi katika nyasi, kufikiria haraka sana kama spidi ya mpira. Pia aliongoza vijana wa Bauru Athletic Club kwenye mashindano matatu ya vijana ya serikali, akijidhihirisha kama talanta ang'avu. Mnamo mwaka 1956 mkufunzi wake Waldemar de Brito alimchukua hadi jiji la bandari la Santos kufanya majaribio katika Santos FC, timu ya kulipwa. De Brito alikuwa tayari ameshawishika na uwezo wa mshikaji wake, akijivunia kwa wakurugenzi wa Santos kwamba Pele angekuwa mwanasoka bora zaidi duniani, na ndicho kilichokuja kutokea. Pele aliishi zaidi ya majigambo hayo, hivyo kumvutia Santos ambaye alimpa mkataba Juni mwaka 1956. Alikuwa na umri wa miaka 15 tu. Mwaka mmoja baadaye alichaguliwa kwa timu ya wakubwa ya Santos na akafunga bao la kwanza katika mabao yake mengi katika mechi yake ya ufunguzi. Kwa haraka alipata nafasi ya kuanzia kwenye kikosi na katika mwaka wake wa kwanza akawa mfungaji bora wa ligi. Miezi 10 tu baada ya kusajiliwa na mtaalam Pele aliitwa na timu ya taifa ya Brazil. Alianza mechi yake ya kwanza ya kimataifa dhidi ya Argentina katika uwanja wa Maracana ambapo Brazil ilipoteza kwa mabao 2-1. Bao lao lilifungwa na Pele mwenye umri wa miaka 16 na kumfanya kuwa mchezaji mdogo zaidi kufunga katika mechi za kimataifa. Matumaini yake ya kuichezea Brazil katika kombe la dunia la mwaka 1958 yalionekana kupotea. Yalipotea alipopata jeraha la goti. Lakini wachezaji wenzake walishinikiza uongozi kumchagua na akacheza mechi yake ya kwanza ya kombe la dunia dhidi ya USSR, Umoja wa Nchi za Kisovieti. Bila shaka alikuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga bao la kombe la dunia, akifunga moja dhidi ya Wales katika robo fainali. Katika nusu fainali, Brazil walikuwa wanaongoza kwa mabao 2-1 dhidi ya Ufaransa, wakati Pele alipofunga mabao matatu katika kipindi cha pili na kuweka mechi pasi na shaka. Ilionekana kuwa hangeweza kufanya kosa, kwani alifunga mabao mawili mbele ya Sweden kwenye fainali Brazil iliposhinda 5-2. Huko Brazil, Pele aliisaidia Santos kushinda shindano la ligi kuu ya Sao Paulo mnamo mwaka 1958 na alimaliza msimu kama mfungaji bora kabisa. Mnamo mwaka 1962 kulikuwa na ushindani na ushindi maarufu dhidi ya mabingwa wa Europa Benfica. Hat-trick ya Pele mjini Lisbon ilizamisha timu hiyo ya Ureno na kupata heshima ya kipa wao Costa Pereira. Nilifika nikitarajia kuacha mtu mkubwa, alisema, lakini niliondoka nikiwa na hakika kwamba nilitenduliwa na mtu ambaye hakuzaliwa kwenye sayari moja na sisi wengine. Mambo yalizungumzwa huko Lisbon baada ya mechi ya Benfica. Kulikuwa na tamaa katika kombe la dunia la mwaka 1962. Hata hivyo, wakati jeraha katika mchezo wa mapema lilimweka nje Pele kwa mashindano yote, hilo halikuzuia msururu wa klabu tajiri ikiwemo Manchester United na Real de Madrid kujaribu kumsajili mwanasoka huyo ambaye tayari alikuwa anatajwa kuwa mwanasoka bora zaidi duniani. Kwa kushtushwa na wazo la nyota wao kwenda ng'ambo, serikali ya Brazil ilimtangaza kama hazina ya taifa ili kumzuia kuhamishwa. Kombe la dunia la mwaka 1966 lilikuwa jambo la kutamausha sana kwa Pele na Brazil. Pele alilengwa na akachezewa vibaya sana, haswa katika mechi dhidi ya Ureno na Bulgaria. Brazil ilishindwa kusonga mbele zaidi ya raundi ya kwanza na majeraha ya Pele kutokana na jinsi alivyokumbwa na kuvumilia mapigo, hatua iliyomaanisha hangeweza kucheza kwa kiwango bora. Kurudi nyumbani, Santos ilikuwa katika hali mbaya na Pele alianza kutoa mchango mdogo kwa upande wake. Mnamo mwaka 1969 Pele alikuwa anakaribia miaka 30 na kusita kujitolea kuichezea Brazil katika kombe la dunia la mwaka 1970 huko Mexico. Pia aliazimia kukabiliwa na uchunguzi wa kidikteta wa kijeshi wa nchi yake ambao walimshuku kwa kuhurumia mrengo wa kushoto. Mwishowe alifunga mabao 4 katika mechi ambayo ilikuwa mara yake ya mwisho kucheza kombe la dunia kama sehemu ya timu ya Brazil iliyozingatiwa kuwa timu kubwa zaidi katika historia. Wakati maarufu zaidi duniani ulikuja kwenye mchezo wa kundi dhidi ya England. Bao lake la kichwa lilionekana kulenga wavu hadi Gordon Banks alipoondoa kwa uokoaji wa karne. Licha ya hayo, ushindi wa Brazil na mabao 4-1 dhidi ya Italia kwenye fainali uliwawezesha kutwaa kombe la Jules Rimet milele kwa kulitwaa mara tatu. Pele bila shaka alikuwa amefunga. Mechi yake ya mwisho kwa Brazil Ilikuja tarehe 18 Julai mwaka 1971 dhidi ya Yugoslavia huko Rio, na alistaafu kutoka kwa klabu ya soka ya Brazil mwaka 1974. Miaka miwili baadaye alisaini New York Cosmos akiwa amepita ubora wake. Jina lake pekee liliinua sana hadhi ya soka nchini Marekani. Mnamo mwaka 1977 klabu ya zamani ya Pele ya Santos ilicheza na Cosmos katika mechi iliyouzwa kuashiria kustaafu kwake. Alicheza nusu, nusu moja pekee na kila upande. Tayari mmoja wa wanamichezo wanaolipwa zaidi duniani, Pele aliendelea kuwa mashine ya kutengeneza pesa baada ya kustaafu. Alijihusisha na uigizaji akitokea pamoja na Sylvester Stallone na Michael Caine katika filamu ya 1981 Escape to Victory. Alikuwa na mikataba kadhaa ya udhamini wa bidhaa. Jina lake bado likiwa na sauti kubwa ulimwenguni kote. Mwaka 1992 aliteuliwa kuwa balozi wa Umoja wa Mataifa wa ekolojia na mazingira na baadaye akafanywa kuwa balozi mwema wa UNESCO. Miaka 5 baadaye alifanywa kuwa kamanda wa heshima wa Knight wa dola ya Uingereza katika sherehe katika jumba la Buckingham. Baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa michezo na rais wa Brazil Fernando Henrique Cardoso mwaka 1995, Pele alichukua nafasi kubwa katika majaribio ya kumaliza rushwa katika soka la Brazil. Sheria ya Pele iliyopitishwa mwaka 1998 ilipewa sifa ya kufanya utawala wa kisiasa wa kisasa wa mchezo huo nchini. Lakini aliacha nafasi yake ya UNESCO baada ya yeye mwenyewe kutuhumiwa kwa vitendo vya rushwa, ingawa hakuna ushahidi uliopatikana. Na alichangia pakubwa katika ombi la mafanikio la Rio de Janeiro kwa michezo ya Olimpiki 2016, akionekana kwenye kikao cha kufunga michezo ya London ya 2012 kwa kukabidhi Rio. Mnamo 2005 alipokea tuzo ya mafanikio ya maisha katika fainali katika hafla ya BBC ya mwanamichezo bora wa mwaka. Pele alifunga ndoa na Rosemary dos Reis Chobi mwaka 1966 na wenzi hao walikuwa na mabinti wawili na mtoto mmoja wa kiume. Walitalakiana mwaka 1982 baada ya Pele kuhusishwa na mwanamitindo na nyota wa filamu ya Susa. Alifunga ndoa kwa mara ya pili na mwimbaji Asilia Lemos Seixas. Wenzi hao walikuwa na mapacha lakini baadaye walitengana. Mnamo mwaka 2016 alifunga ndoa na Marcia Shibel Aoki, mfanyabiashara wa Kijapan na Brazil ambaye alikutana naye kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1980. Kulikuwa na madai kwamba watoto wengine walikuwa wamezaliwa katika mahusiano yake ya pembeni, lakini nyota huyo alikataa kabisa kuwakubali. Naam, katika maisha ya hivi karibuni nyota huyu alikuwa akikabiliwa na shida ya kiafya mara kwa mara. Mnamo Septemba 2021 aliondolewa uvimbe kwenye utumbo wake na alikuwa akipokea matibabu ya kemikali kwa zaidi ya mwaka mmoja kabla ya kifo chake. Lakini alikabiliwa na changamoto hizo kwa ucheshi mzuri wa kawaida katika chapisho la Instagram kwamba kabla ya kuingia hospitalini kwa mara ya mwisho mnamo Novemba 2022, nyota huyo alitania kwamba alikuwa akitembelea ziara yake ya kila mwezi. Pia aliwashukuru waandaaji katika kombe la dunia la Qatar ambapo jengo liliangaziwa na maneno "Pona haraka gwiji wa mpira Pele." Chapa ya kimataifa ni jina la Pele linatambulika hapo papo na hata wale wasiopenda au kuvutiwa na soka. Wakati fulani alitania kwamba kulikuwa na chapa tatu tu za kimataifa: Jesus, Coca-Cola na Pele. Alikuwa mmoja wa watu adimu ambao walivuka mchezo wake na kujulikana kote ulimwenguni. Katika maisha ya baadaye alijitahidi kushinda madhara ya operesheni ya nyonga kutokana kuonekana kwenye kiti cha magurudumu kwa mara nyingi Hakuweza kutembea. Lakini katika enzi zake za ujana, umahiri wa mchezo wake ulileta furaha kwa mamilioni. Talanta yake ya kuzaliwa ilimfanya aheshimiwe na wachezaji wenzake na wapinzani wa njia sawa. Mshambuliaji mkubwa wa Hungary Ferenc Puskas alikataa hata kuainisha Pele kama mchezaji tu. Pele alikuwa juu ya hapo, alisema. Lakini ni Nelson Mandela ambaye pengine alitoa muhtasari wa kile kilichomfanya Pele kuwa nyota wa aina hiyo. Kumtazama akicheza alikuwa kutazama furaha ya mtoto pamoja na neema ya ajabu ya mwanamume. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Hiyo ni ile tumekuandalia. Hiyo ni kile tunachokiita makala ya soka kumhusu gwiji Pele. Asante kwa kuwa pamoja nasi.